Eliya alienda katika mji wa Sarepta. Ni wakati ambao alikuwa amemkimbia mfalme Ahabu. Haleluya, haleluya. Sasa unaweza kuona katika mapito yake alifika mahali ambapo akaona njaa, hana tegemeo la kuona na kupata chakula. Amen. Sasa Biblia haijaonyesha mahali ambapo Eliya alifanya makosa kwa kuishi katika jangwa, kwa kuishi katika njaa. Hakuna mahali tunaona Eliya ana complain. Kama kuna mahali alikosea Eliya, lazima Biblia ingesema. Kwa hiyo hata katika mapito Eliya aliendelea kuonyesha upendo kwa Mungu. Na kwa sababu alionyesha upendo kwa Mungu, siku moja wakati anasema sasa kifo kimenikaribia, mara ghafla anakuja kunguru na nyama na mkate. Unajua, ukiona unayasema hivi unaweza ukafikiri ni kama zile hadithi tunazowasimulia watoto, lakini this is the truth, ni ukweli, ni jambo ambalo lilitukia na ni funzo kwetu kwamba maisha ya upendo kwa Mungu yanakufanya ushibe wakati ambao haufikiri kama ungeshiba. Sasa haya maisha, kuna wakati na mimi baada ya kufika Dodoma ndio nimejua nini maana ya fundisho hili. Amen. Kuna wakati mambo yanakuwa empty kabisa nyumbani, na saa hiyo tayari tumeshaenda chumbani na mama tunaongea, mama, sasa leo kwa kweli, haleluya, Yesu ni mwema. Mnazungumza yote sasa, kwa sababu tumejifunza mshukuruni Bwana kwa kila jambo, alafu unasikia mlangoni unasikia mlangoni. Sasa unaenda kuchungulia, unakuta kuna mgeni, alafu mgeni amekuja vizuri, atakushibisha. Kwa nini? Ukiangalia hakuna kazi nyingine inayoniingizia kipato, na wakati mwingine mama anachakalika, alafu anakuwa kama tu amekaa dukani anawaangalizia watu, duka la watu. Maanake hakuna kinachoingia. Hakuna kinachoingia. Sasa akirudi unasikia tena hapo vipi? Kuna kakitu umepata? Namwambia sijapata. Haya, tutakutana nyumbani. Sasa tukikutana nyumbani ni kufarijiana. Alafu yeye aliyemlisha Eliya kwa njia ya kunguru anashusha baraka. Anashusha chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna faida katika kumpenda Mungu, wapendwa. Na ninalizungumza hili somo ni kama halina nguvu, ni kama la kawaida, lakini hili somo sio la kawaida. Neno la kumpenda Mungu ni neno kubwa katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Neno la kumpenda Mungu ni neno kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Sababu upendo wa Mkristo kwa Mungu ndio unaovuta miujiza yote. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku nyingi atakushibisha. Hebu tusome mstari huo wa 16. Zaburi ya 91, tutatembea hapo kwenye Zaburi ya 91. Ngoja nisome mstari wa 15 wote na wa 16. Nasema, Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya Kikristo ni maisha ya kimiujiza wapendwa. Ni maisha yanayotegemea miujiza kutoka kwa Mungu. Kwa nini maisha yetu ni miujiza? Kwanza kumbuka, Biblia inasema Mungu wa dunia hii, kuna Mungu wa dunia ambao Biblia imemwita katika Wakorintho. Inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu wasione siri ya Injili. Mungu wa dunia hii ni shetani. Kwa hiyo sisi ambao tumeikana dunia, maana tumemkana mfalme wa dunia, si ndio? Amen. Amen. Hivi ulishawahi kuona wapinzani hata siku moja wanatakiana mema? Tunaangalia kwenye vyombo vya habari, tunasikia kwenye vyombo vya habari, hakuna jinsi ambavyo serikali inayotawala inaweza kufagilia mpinzani wake, haijawahi kuonekana. Haleluya. Na hakuna siku mpinzani atazungumza jema kwa chama tawala, haiwezekani. Hata akifanya vizuri, nothing good kwao. Mpinzani siku hizi, siku zote ni mpinzani. Hata ukifanya vizuri, lazima atatafuta neno la kuchomeka pale uonekane umefanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani jina lake lina maana nyingi, lakini maana mojawapo ni mpingamizi. Shetani maana yake ni mpingamizi. Shetani maana yake ni mshtaki wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Shetani ni mshtaki wetu. Kwa hiyo hakuna jinsi mtu anayekushtaki shtaki kila wakati atakufagilia hata siku moja, haiwezekani. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tujue tulipomwacha huyu mfalme wa dunia, manake siku zote atafanya kampeni na mipango ili turudi kwenye utawala wake. Ndio maisha. Hakuna siku mpingamizi wetu, hakuna siku mshtaki wetu atatamani kututetea, atatamani kutuachilia tuwe katika ufalme mwingine wakati yeye anatuhitaji. Haitawezekana. Bwana tusaidie sana. Na vivyo hivyo kwa Mungu hakuna siku atawaacha watu ambao wamefungwa katika ufalme mwingine awaache tu kirahisi. Ndio maana ametuokoa na sisi ili tuwatoe na wengine walioko kwenye giza. Kwa hiyo ni kunyang'anyana, ni kutafutana. Bwana tusaidie sana. Ni kutafutana. Kwa hiyo njia ambazo shetani anazitumia ni nyingi kuturudisha nyuma, lakini mojawapo tumbo. Maelfu ya watu wako nyuma ya imani ya kimungu kwa sababu ya tumbo. Watu wengi kila siku wanadanganya kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya njaa. Yuko tayari aseme uongo, yuko tayari atumie njia yoyote ili tumbo lifanyeje? Ili tumbo lishibe. Haleluya. Lakini hapa ahadi ya Mungu anasema nitamshibisha. Niwekee vizuri sauti. Nitamshibisha kwa siku nyingi, nitamshibisha. Mungu anajua kwamba unatamani, unahitaji kushiba. Mama John, Mungu anajua kwamba unahitaji kushiba.
Kwa hiyo usije ukashiba ukasema hivi leo mbona nimeshiba? Mbona leo nimeshiba? Ni haki yako kushiba. Ndio maana Mungu ameonyesha huyu mtu ambaye anampenda anastahili kushiba. Mzee unastahili kushiba. Ila shetani hataki ushibe. Anataka siku zote ulie njaa, siku zote ulie njaa, siku zote ulie njaa. Sasa ili njaa ikome, unahitaji kukaza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini faida ya sita anasema atakuonyesha wokovu wake. Tumeshasoma hayo. Atakuonyesha wokovu wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunavyoishi katika maisha, tuna mitego mingi sana, mingi sana ambayo adui anatutega. Anatutega. Leo tu asubuhi nimepigiwa tu na mshirika mwenzetu hapa. Nimepigiwa simu, nasema mchungaji, nina kaka yangu ni askari magereza. Sasa huyu kaka yangu wakati yupo kwenye shughuli zake, ghafla kumbe kuna nyoka nyuma yake. Kuna nyoka nyuma yake. Yeye haoni, lakini mfungwa aliyokuwa pembeni akamwambia, afande, angalia nyoka. Sasa wakati huyu ndugu anageuka, yule mfungwa tayari alikuwa ameshapata kitu cha kumpiga yule nyoka. Akampiga yule nyoka akafa pale pale. Lakini alivyokufa, huyu mfungwa aliyempiga nyoka akakolapse. Akaanza kutetemeka, akakimbizwa kwenye zahanati ya magereza. Akawa hoi, hajiwezi. Huyu ambaye ameokolewa anafika nyumbani, kaanza kutetemeka, kaanza kuishiwa nguvu mpaka akadondoka bafuni. Kwa hiyo mpaka leo asubuhi anaamka hali yake haikuwa nzuri, ndio maana nikapigiwa simu ili nimwombee kwa njia ya simu. Sasa kwa nini nasema haya? Ni kwamba kila wakati kuna vita inatutafuta ituangamize. Kila siku shetani anapanga mipango. Sasa kwa sisi ambao tumeokoka ndio tunapata faida. Ndio tunapata faida. Anasema atatuonyesha wokovu wake. Atatuonyesha wokovu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kukata tamaa. Sisi tukaze kumpenda Mungu. Tukaze kumpenda Mungu. Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17, huwa huu mstari mara nyingi ninaupenda sana kuutaja. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Manake pale naona aliacha tu kuweka tu neno tu linalofanana, lakini ukiwa na moyo wa kumtafuta Mungu manake unampenda, si ndio? Mimi siwezi kuondoka nyumbani kwangu naenda kumtembelea huyu mzee kama simpendi. Ukiona mtu amenyanyuka amekuja kwako, manake anakupenda. Kwa hiyo mwanadamu anapojitia katika hali ya kumtafuta Mungu, manake huo ni upendo. Mind that. Hata ulivyotoka nyumbani, umetoka kazini kwako, umekuja hapa kwenye ibada, hii ni show ya kwamba unampenda Mungu. Hii ni dalili ya kwamba unampenda Mungu. Kwa hiyo usione kana kwamba umekuja leo kwa sababu kuna ratiba mchungaji alishapanga. Kanisa letu watu wanakutana Jumatano. Kama unakuja kwa ajili ya hiyo, futa, futa, futa. Useme ninaenda kwa sababu naenda kumtafuta Mungu. Na hapa unaonyesha upendo. Watu wanaopenda ibada wanaonyesha upendo kwa Mungu wao. Watu wanaopenda kusoma Biblia wanaonyesha upendo kwa Mungu wao. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Sasa naomba nisome haya mambo machache haraka haraka. Mambo ya kufanya ili upendo wako uongezeke kwa Mungu. Daima kiri maneno ya ulinzi. Yaani katika maisha yako huwe unakiri maneno ya ulinzi. Zaburi ya 91, tumesoma sana Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Unaona mwandishi wa Zaburi, yeye siku zote hata kama yupo kwenye shida alikuwa anakiri maneno ya ushindi, maneno ya kiulinzi juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usikae kwenye mtazamo wa kulia kila wakati. Zaburi ya 91, kuna watu tumeona wanakonyezana. Zaburi ya 91 mstari wa pili. Haleluya. Kiri maneno ya kiulinzi. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulishaona mataifa yanapoingia kwenye mpango wa vita. Kwenye mpango wa vita, kila nchi inajivuna kwa ajili ya jeshi lake. Hata kama haina uhakika. Yuko rafiki yetu hapo ana nchi kadogo, lakini usimtanie kwa maneno. Usimtanie. Anakwambia msitudharau kwa udogo wa nchi yetu, lakini si vile katika vita sisi tuko vizuri. Umeona? Anajivuna, ana kitu, si ndio? Anaamini kwamba jeshi lake lina uwezo wa kupigana na likashinda. Sasa sembuse sisi ambao tuna uhakika na jeshi tulilonalo.
Amen.
Uhakika tulionalo, jeshi linalotulinda sisi, amiri jeshi wa jeshi hilo, hata akiingia vitani peke yake anamaliza kazi. Haleluya, haleluya. Yaani akiingia kazini mwenyewe bila hata jeshi lake lote kumfuata, anamaliza kazi. Sasa tunaogopa nini? Kwa hiyo msaada wetu utapatikana pale tutakapokuwa tunazungumza maneno ya kukiri ushindi. Yaani sisi tunapokiri ushindi tu tunaweka beria, tunamtetemesha shetani kwa sababu anajua. Amen.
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 Siku ukikutana na shetani, muulize siku ulipofurushwa mbinguni ilikuwaje? Atakwambia Mungu wangu, yani mpaka matumbo yalikuwa yanatetemeka. Maana kulichafuka. Kulichafuka tu, ni amri tu, toka! Tayari kashatupwa kuzimu. Amri tu. Na wala sio kama sio walitoana ngeu, shetani amtoe ngeu Mungu. Shetani amtoe ngeu malaika. Hamna. Uwezo huo hana. Uwezo huo hana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na Mungu kwa sababu ana jeshi lenye nguvu kupita jeshi lolote. Kwa hiyo tunapokiri, ulinzi automatically unakuja kwetu. Amen.
Amen.
Jambo la pili, ili faida hizi zitende kazi, ondoa hofu katika maisha yako. Usiwe mtu wa hofu. Biblia inasema hatukupewa roho ya hofu, bali tulipewa roho ya